Adui anavyoshughulika na watu kuharibia future zao, kuharibu mambo yao, huwa anauchukua utukufu wa mtu anausimika mavumbini, ili abaki mtu anapoenda kaburini anaenda mzoefu mwaminifu wa umaskini. Hakuwa maskini. Mungu hakumuumbia kuwa maskini. Mungu hakumuumbia kuwa zezeta. Mungu hakumuumbia kuwa na hali hiyo. Lakini adui amewahi akauchukua utukufu ambao ndio hatima ya mtu akasimika mavumbini. Sasa natangaza kufufua utukufu. Nasema natangaza kufufua utukufu. Utukufu wangu, utukufu wako uliolazwa mavumbini. Nashughulika na part 1. Sijagusa kwenye part 2. Mungu akinipa neema huko nitagusa ili uelewe sababu kwa nini mzee miti mingi baba yangu, kwa nini Mungu anawapitisha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu. Kwa nini anaamua kuwapitisha kwenye bahari ya Shamu? Kwa sababu kutoka Misri kwenda Kanaani kulikuwa na njia tatu za nchi kavu kabisa. Kulikuwa na njia kutoka Sukoti unateremka kwenye vijito vya Sidoni unateremkia Kanaani, na hiyo ilikuwa na siku 21 kwa kutembea kwa miguu. Kulikuwa na njia unatoka Ramesesi ya Misri unateremka mpaka Dameski unakanyaga Kanaani pasipo kupasua bahari. Kulikuwa na njia ya tatu ambao waliitumia wafanyabiashara wa magendo, ilikuwa na siku 31. Jaribu kujiuliza kwa nini Mariamu na Yusufu walipoonywa na Roho Mtakatifu kwamba wamtoroshe mtoto Yesu wampeleke Misri. Ulishawahi kusoma walipita bahari ya Shamu? Mbona walifika sasa? Sababu za Mungu mpaka naamua kuwapitisha kwenye bahari ya Shamu, anaijua siri iliyoko kwenye maji mengi ambako hatima ya mtu huwa inafichwa. Watu wanajipanga, watu wanafanya mambo yao. Tarehe 1 mwezi wa kwanza wanavyoinuka kwenda baharini, kwenda ziwani, kwenda kwenye mito mikubwa, kwenda kuficha hatima za watu. Natangaza kufufua. Sema amina. Natangaza kufufua. Lazima ifufuliwe. Ehe, Yesu wangu. Si nikuelezeje? Nina hamu na wewe. Hebu nisaidie kufanya hivi. Nina hamu na wewe. Hatima inafichwa kwenye mavumbi. Hebu sikia anasemaje mwandishi? Anasema hivi kwenye ile Samueli. Anasema hivi, huwainua wanyonge kutoka wapi? Kumbe unyonge wa mtu, uhafifu wa mtu, hohehahe ya mtu imewekwa mavumbini. Na Mungu anajua ukimwambia Bwana niinue, anaenda mahali ambapo utukufu wako umefichwa, anakunyanyua. Jioni ya leo natangaza. Natangaza jioni ya leo. Hebu niangalie kidogo Yesu wangu. Nilienda Mara, sehemu moja inaitwa Serengeti Mgumu. Nikamkuta binti alikuwa hajambo hapa. Alikuwa form 3. Mtoto wa kike hajambo hapa. Wakamwahi. Wakaenda, niangalie. Wakamwambia hebu simama hapa, akasimama. Kakaletwa na kabinti kengine ambao ni maagent wa kuficha utukufu. Kamwambia simama, hebu simama, akasimama hapa. Na kengine akamwambia simama hapa. Halafu wale wapambe wakaanza, mnasogeleana, mrefu nani, mrefu nani. Kumbe wanaangalia mtoto wa kipendwa amekanyaga wapi, wachukue mchanga.